Nimezaliwa Naivasha, nimelelewa Malindi.
Mm. Mm.
So huko Malindi ndio babangu alikuwa anavuta bangi.
Mm. Mm.
So na alikuwa na mamangu, walipo separate mamangu pia akaendelea kunywa pombe.
Mm.
So budangu alikuwa anavuta bangi. Sasa nikimuona akikunywa pombe anakuja nyumbani anaanza kunipiga ovyo ovyo tu bila sababu, ananipigia makelele.
Baba. Mm. Mm.
Lakini nilikuwa nikimuona akivuta bangi anatulia.
Mm. Okay.
So nilipofika hapo class 7,
So baba na mama waliachana ukiwa na miaka mingapi?
nikiwa kama class 5 hapo.
Class 5.
Yeah.
Okay. 11.
Yeah.
Okay.
So nilipokuwa namuona baba anavuta bangi anatulia, hanikorofishi, nikashindwa nini hiyo anavuta inamfanya atulie.
Mm. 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 Mm.
So nikaanza hapo, nikaanza akivuta, akibakisha ile kidogo anatupa, mi nachukua navuta tena.
Mm. Mm. Iwe kidogo nasikia inaitwanga stundu. Ndio hiyo? Ndio hiyo? Ile yako kaka kuchoma kidole ndio stundu.
Hiyo.
Okay. Ehe.
So nikaendelea kuvuta, akajua.
Safari ya kwanza ulivuta ilikuwaje?
Ilikuwa tu normal, nilisikia tu highness hivyo, lakini nilikuwa tu sawa.
Mm.
Kwa sababu yeye alipogundua, kwa sababu kuna siku alienda kazi akasahau kitu, kurudi akapata sasa ndo nimemalizia.
Mm. Mm. Na unajua inabaki na harufu.
Akasikia hiyo.
My friends, huwezi kusema boy alikuwa hapa, boy yuko wapi?
Sasa akakaa ananikulia rada tu, ananiangalia nita react vipi.
Yeah. Uh-huh.
Lakini mimi nilikuwa tu sawa, nikachangamka, alafu nikamwacha kwa sababu sinajua ananichunguza tu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa akaona niko sawa, akaongeza stock yake.
Mm. Mulikuwa watoto wangapi?
Niko na brother yangu mdogo wangu.
Alienda na mama ama ulibaki naye?
Tulikuwa tunakaa na mama.
Mhm.
Saa zingine kukiwa kubaya kwa sababu mama si pia analewa, tunaenda kwa baba, kukiharibika huku tena tunarudi, hivyo tu.
Mm. Okay.
Yeah.
Mama alikuwa analewa kupita kiasi eh?
Alikuwa analewa, alipoachana na baba sasa ndo alianza hiyo kulewa sana.
Mm, mm. Okay. Nini kiliwatenganisha wazazi wako?
Babangu tu ndo alikuwa violent, alikuwa anapiga mamangu tu ovyo ovyo.
Mm. Okay. Okay.
Sasa ndio mamangu akachoka, akajitoa.
Mm. Vita eh?
Yeah.
Okay.
So mi nikaendelea kuvuta bangi, babangu akajua, lakini hakuniuliza kitu.
Mm.
In fact akaongeza stock sasa.
Mm. Ala.
Kwa sababu alikuwa mrasta. Sasa yani alikuwa tu sawa na mi kuvuta bangi.
Mm. Okay.
Yeah, so hakuwahi niuliza, nikaendelea hivyo, nikaendelea kuchukua sasa, hata naenda nayo shule.
Mm.
Naanza kuuzia wanafunzi wenzangu, nikakuja nikafukuzwa nikiwa class 8.
Mm. Mm.
Uzuri nilikuwa nisha register KCPE. So nilipofukuzwa, nikangoja tu wakati wa kufanya paper.
Mm.
Kenda
Kipindi hicho ambacho ulifukuzwa, ulikuwa unasoma nyumbani ama sasa ganja head ndio imekushika?
sikuwa nasoma.
Uko unasoma na wazazi
Ni ile tu naenda tu shule tu yani.
na baba alikuwa hakuweki karibu na masomo, pengine kukufuatilia kwa karibu kama mzazi?
Aya, hapana.
Okay.
Haijai.
Yaani ilikuwa ni jilee, jikuze na mama.
Hivyo tu. Mama sometimes ndo alikuwa akiniambia anataka kuona vitabu zangu, aone naendelea vipi.
Mm. Mm.
So kwa sababu mimi sisomi, naendaga tu shule kwa sababu ni shule tu.
Mm. Yeah.
Nilikuwa naomba vitabu kwa wanafunzi wenzangu.
Mm.
Mi nilikuwa na cover ya kila kitabu.
Okay.
So naeka tu cover yangu nampelekea mama. Mama akiangalia tu juu anaona jina yangu na ni cover tu, lakini ndani kitabu yenyewe si yangu.
Mm. Yeah. Okay.
So anajua tu mi naendelea tu shule poa.
Mm. Mm.
Nika KCPE nikaenda nikamaliza.
Okay.
Kumaliza mamangu akakuwa concerned mimi vile navuta bangi sana.
Mama alijuaje?
Alikuwa akipata hizo tembe uchafu sasa nimedondoa, nimesanifu alafu nimeacha hapo, tuseme nimekimbilia kuchoma.
Mm. Mm. Yeah.
Anakuja anapata hizo uchafu hapo.
Yaani uko na haraka hivyo huwezi kusafisha mazingira. Kabla ukafanye madhambi, safisha mazingira anyway.
Sasa akakuwa concerned, akanipeleka Naivasha.
Yeah. Mm.
Naivasha ni kwa
Mm.
Nyanyangu mzaa babangu. So nikaenda huko form 1. Lakini sasa mamangu alikuwa ananipeleka huko akifikiria sasa sitaendelea na hiyo tabia. Kufika huko nikapatana na kazini yangu pia. Yeye naye alikuwa bangi sana. So tukaendeleza mwanamume.
Msichana ama mwanamume? Okay.
So tukaendelea. Endelea, ikawa namsumbua nyanyangu sana, namuibia. Yaani namuhangaisha tu mpaka akachoka na mimi. Sasa ikabidi nirudishwe Malindi.
Malindi.
Yeah.
Na unajua umetoka Malindi, umefika Naivasha, kwanza unawasumbua na Kiswahili. Kiswahili na bangi, we ulipoteza watoto wangapi?
So nikaenda Malindi, nikaingia form 2.
Okay.
Form 2 nikawa siendi shule. Nikakuja nikafukuzwa pia kwa sababu nilikuwa nauzia bangi wanafunzi wengine.
Why? Ulikuwa unatoa wapi, my dear?
Bangi.
Yes, at that age. I mean, uko brave sana kwenda kuinunua. Ulikuwa unaitoa wapi na unatoa pesa wapi ya kuinunua?
Kitu ya kwanza bangi babangu kwetu ilikuwa tu yani iko.
Okay.
Alafu pia nilipokuja sasa kujua vile mali inauzwa huko Malindi, kila mahali, kila mtaa kunauzwa na ziko tu hadharani hivyo.
Okay.
So ikawa na
Unatoa wapi pesa?
nilianza na kuchukua kwa babangu nikiuza hiyo pesa sasa sinanunua.
Unajaza stock. Guy. Okay, ulikuwa uogopi kushikwa maana unajua ni hatia.
Sasa nilikuwa naona ni normal kwa sababu
Inafanyika anyway. Okay.
So nikafukuzwa shule hiyo form 2 sababu walijua navuta bangi na naharibu wanafunzi wengine pia.
Mtoto mwingine.
Nikafukuzwa. Kufukuzwa si kusema nyumbani. Ikawa mimi natoka nyumbani kama nimevaa uniform, nimevaa bag poa. Nikifika mbele mbele, ndani ya bag nimebeba nguo za nyumbani. So nikifika mbele mbele na change tu, navaa home clothes, alafu hizo uniform naziweka kwa mkoba. Naenda kwa marafiki, maskani, kuchoma tu bangi. Bahati mbaya nikakuja nikapata mimba.
Oi.
Na rafiki yangu tu tukivuta bangi nini zikatushika.
Mimba ilikuwa ni ya nani?
Rafiki tu.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni boyfriend ama mtu tu?
Ni alikuwa tu ni rafiki. Yeah. Sasa ile harakati ya kuchoma nini zikatushika hivyo ka happen.
Okay.
Nikapata
Uko na miaka mingapi sasa hiyo?
nilikuwa kitu 6
Form 2, so you're about 15, 16 there about.
hapo.
Okay.
So mamangu akajua. Kujua ikabidi akanifukuza nyumbani.
Baba sasa hiyo ako wapi?
Baba ako lakini ako tu yani like huwa hanifuatilii sana.
Okay.
Yeah. So kufukuzwa na pia siwezi enda kwa baba na hiyo mimba, ikabidi tu niende kuhangaika tu huko nje.
Huyu rafiki yako alikubali ujauzito? Aliruka.
Hata sikumwambia. Tulipoteana tu hivyo kwa sababu yeye alikuwa ametoka Mombasa. Sasa alikuwa ameharibu huko, alikuwa ameiba, sasa amekimbilia Malindi. Ndio tukapatana sasa.
Oh. Okay, okay.
So alirudi kabla hata nimwambie. So
Na una namba yake ya simu, nothing. Okay, ulijifungua? Ulizaa?
hapana, sasa hiyo venye nilifukuzwa nikawa saa zingine naenda huko baharini, naenda kuomba wazungu pesa kuni sustain. Sasa siku moja nikapatana na mzungu fulani, akaniambia anataka kujua kwetu, nikampeleka nyumbani.
Mzungu makamu ama mzungu tu kijana tu?
Mzee hiyo time alikuwa 71 years.
Woi. We? Ehe.
Yeah, alikuwa 71 years. Nikampeleka nyumbani. Mama akakubali kwa sababu si mzungu yuko na alafu mamangu mwenyewe amenilea na hiyo shida, so akiona nimekuja na mzungu
Oh, akaona maisha yako imebadilika. Wow.
akakubali.
Okay.
So ikabidi nitoe mimba kwa sababu sasa mzungu akijua niko na mimba tena, alafu mimi mwenyewe nikiona hiyo time kidogo huko nje nimeteseka, Kwa sababu sasa hiyo hata sijui life. Nimeteseka nikabidi hata nitoe hiyo mimba sasa.
Mara ya kwanza kukutana na kijana rafiki, ukasema mlivuta mlichovuta mkashiriki mapenzi. Ilikuwa ni safari yako ya kwanza. Okay.
Na ndo nikapata mimba hivyo.
Ukapata mimba direct. Okay. So huyu mzungu amekuja nyumbani, amesema na lengo lake kubwa lilikuwa ni nini? Anataka kuoa.
Alikuwa na bibi na watoto na wajukuu.
Okay.
Mimi nilikuwa ni ile tu mpango wa kando hivyo tu, kwa sababu alinikodishia nyumba, akaniwekea kila kitu. So yani kama tu ilikuwa aniweke tu hivyo.
Yaani hao wazungu wametuharibia watoto wetu sana. Pervert. A 71 year old na mtoto wa miaka 16. My goodness. Wewe ni mjukuu wake pia. So anyway, umepangishiwa nyumba. Mama amekubali. Mama aliachiwa nini? Alipatiwa nini?
Alikuwa nikipatiwa pesa mimi naenda nampatia mama pia.
Okay. Okay. Ulikuwa unapatiwa pesa ngapi tuseme kwa mwezi, kwa siku, kwa wiki?
Kwa wiki tulikuwa tuna meet kama mara tatu, na tukimeet
Anakuja nyumbani kwako.
Kuna cottages fulani nilikuwa tukienda huko Malindi. So kwa wiki tulikuwa tunapatana kama mara tatu, na tukipatana anaweza nipatia 5,000 hivyo. So nikipatiwa sasa kabla sasa venye tuliendelea kidogo, kwa sababu mimi inaendelea kuwa, ikabidi nitoe.
$50. Okay.
Nikatoa ikiwa kubwa kama miezi 6 hapo.
Goodness.
Yeah. Kwa sababu yani ilikuwa imeform kabisa.
Yeah.
Kwenda kutoa ikaanza kutoka na miguu.
Kwani ulienda wapi kutolewa ujauzito?
Mimi sijui nilienda kwa hosi nyingine tu hapo, nikadungwa kitu tu hivyo, alafu after kama dakika 5 maji ikatoka, nikaambiwa itatoka after 72 hours. So nilikuwa nyumbani, nikaanza kusikia uchungu, ikaanza kutoka na miguu sasa. Haitoki tena, hairudi ndani, mimi nasikia tu uchungu. Yaani nilisikia uchungu mpaka nika give up, nikaona sasa yenyewe mimi nakufa tu. Sasa nikaomba Mungu anisamee yenyewe.
Excuse me, ulikuwa na nani kwa nyumba wakati mimba inatoka?
Nilikuwa peke yangu, mamangu alikuwa kwa bar, babangu si yako huko kwake sasa. Sasa nikampigia mamangu simu, mamangu naye akakuja pia. Lakini si unajua amelewa. Sasa hata yeye anachanganyikiwa atanisaidia vipi. Kajaribu kupigia huyo daktari mwenye alikuwa amenihudumia. Akampigia simu, daktari anasema yeye alimaliza pati yake. So tujipange. Kifikiria kwenda General Hospital, huko itajulikana ni mimi alikuwa anatoa na nitafungwa.
Oh dear.
Yeah.
Roho yangu iko juu. Hii story hebu maliza. What happened? Sasa mguu uko katikati unaje mtoto anatoka. Okay.
Sasa haitoki tena irudi. Kasikia uchungu sasa sijui hata nifanye nini. Yaani nasikia uchungu wazimu.
Uweze hata kutembea.
Yaani kulala ni shida, unasimama, nika give up, nikamwomba tu Mungu anisamee. Yeah, kwa sababu haikuwa ati intention yangu kutoa hiyo mimba. Ni venye tu niliona sasa kutaendaje.
Mtoto mlimpeleka wapi?
Mama ndo alimchukua akaenda kumtupa kwa sababu sasa hiyo nimechoka. Ilipotoka mimi nikawa sasa nimepumzika tu. So mimi nikalala. Yeah. So kesho yake ndo ikanihit, ilikuwa usiku, sasa asubuhi ndo ikanihit ile kitu nimefanya, nikaanza kufeel guilty. So nikaenda kwa rafiki yangu, nikaanza kuvuta bangi.
Okay.
Nikaendelea tu kuvuta bangi. So na ujue sijapona vizuri.
Yeah.
Yeah. So rafiki yangu mwingine pia, brother yake alikuwa anauza heroin.
Yeah.
So alikuwa ameangusha booster, ni sachets kama 13 hapo. So huyo rafiki yangu aliokota ya brother yake ameangusha, akakuja nayo.
Okay.
Na kwa sababu nimelelewa mali na naona hao watu wakitumia. Yeah. So mimi tulikuwa tunajaribu inaonja vipi, kwani watu wanasikia vipi, ni kujaribu tu.
Kidogo tu.
Kwa sababu hiyo lifestyle tunawajua, tunawaona. So hatukuwa tunapendezwa na hiyo lifestyle, lakini tunaonja tu tusikie tu ni kunaenda vipi. So hiyo kuonja ndio nikaona, unaona sasa hiyo niko na guilt tayari ile nimefanya.
Yeah.
So nilipovuta heroin nika feel tu yani niko sawa, stress zimeisha, niko tu poa. So kesho yake tena nikakuja, mimi ndo nimekuja na pesa sasa tununue. Si bado niko na mzungu.
Yeah.
Nikakuja na hiyo pesa nikatumana. So kesho yake tena ni hivyo, unaona ikakuwa tayari mazoea. Mamangu akakuja kujua na navuta heroin na akanipeleka jela.
What?
Yeah.
Okay.
Akanipeleka jela Mtangani prison, Malindi.
Ulifungwa kwa muda gani?
Kwa sababu ilikuwa kosa yangu ya kwanza, nilipatiwa probation. Lakini unajua probation huwa anapatiwa muda kuja kukuhoji ndo ajue kama utawezana na probation. So mamangu akasimama kotini akasema, akaambia jaji anataka mimi nifungwe ndani, hata kama ni mwaka, ndo nipate nishike adabu. So na mimi nikajitetea. Unajua sasa hiyo navuta heroin, najua Kiswahili tu cha mtaani. So nikajitetea nikasema mi kwanza hata saa hii hiyo wiki nimekuwa huko ndani, nime learn lesson, hata nataka kurudi shule, yaani kujitetea tu kwa judge.
Ukora tu. Lakini unajua deep down ndio ukitoka ndio first agenda kuitafuta.
Yeah. So nikafungwa miezi 3, nikamaliza. Siku ya kutoka mamangu ndo alinikujia, tukaenda nyumbani.
Ulimsamea?
Nikawa nimemsamea. Kufika nyumbani akaenda kuoga. Kaenda kwa bedi yake, nikapata ameweka 5,000 hapo. Mi nikapita nazo.
Na hiki kipindi ambacho ulikuwa umeenda kufungwa jela, ule mzungu mlikuwa naye
Hata ashakuja mpaka huko prison.
kuja kutembelea?
Yeah.
Okay. Okay.
So nikamwibia mamangu, nikaenda. Kwa sababu si ati namuibia ati kwa sababu si niko na mzungu ananipatia pesa, lakini namuibia ndo hata yeye asikie uchungu, kwa sababu si amenipeleka jela. Nikamuibia nikaenda. Kuenda akamwambia huyo mzungu asikuwe ananipatia pesa, sababu hizo pesa zake ndo zitaniua mimi. Sababu the more ananipatia pesa huyo mzungu, the more natumia, na ndio hivyo sasa mimi naisha. So mzungu akaanza kunipunguzia sasa pesa. Nikaingilia crime sasa. Sababu huko jela si nimepatana sana au makurutu wengine. Sasa washanionesha mchoro vile nitakuwa kuniunganisha tu na watu sasa. Nikaunganishwa, nikapewa kazi ya ku transport heroin kutoka Mombasa, Malindi, Lamu.
Okay.
Sasa hiyo kwa sababu nilikuwa mdogo bado, nilikuwa navaa uniform alafu na bebeshwa kwa bag. So nikienda nikisafirisha, hata mtu hawezi ni suspect, anaona mimi ni mtoto wa shule.
Yeah.
Niko na wenzangu wanashikwa, nikaogopa. Na hiyo time kwa sababu napata pesa zaidi, alafu pia watu na deal nao ni watu wanatumia drug sana pia, au wakubwa wakubwa wanatumia cocaine sana. So nikaanza mi pia kusniff cocaine. Nikawachana na hiyo kwa sababu wenzangu walikuwa wanashikwa sana. Nakuta mtu anafungwa miaka 10 na huko, ikanitishia, nikawacha. Nikaingilia breaking and stealing sasa. Ikawa napatiwa master key na tu.
Na vile wewe ni kadogo hivi, uogopi kuingia kwa nyumba ya mtu jamani? Shwali unaenda kuvunja nyumba wenyewe.
Saa hiyo uko under pressure, yaani utafanya tu kitu yoyote tu upate pesa utumie.
Yeah.
Yeah. So ikawa naenda natafuta tu nyumba nzuri, naingia, safisha kila kitu. Kwa Sababu ya mashtaka kila saa.
Peke yako unapokwenda kuvunja nyumba za wenyewe, ilikuwa ni watu mko nao wengine ama unakwenda tu peke yako kijasiri?
Mi nilikuwa naenda peke yangu.
Okay.
In fact hata nilikuwa nikishikwa na mob sasa, nimeshikwa, nikipigwa na mob, wananipiga wakiniambia nitoe wenzangu. Na saa hiyo nimefanya peke yangu.
Okay.
Yeah. So
Yaani ushapigwa na mob? Safari ngapi umepigwa na mob?
mara nyingi kama mara 5 hapo.
Na hukuwa iwache hata siku moja, yaani kichapo cha umati sio kichapo cha rahisi.
Yeah, ni kweli. Lakini sasa nitachapwa. Alafu bado ujue niko na hizo arosto. Hiyo nataka kutumia lazima nipate.
Okay.
So hata kama nimepigwa vipi, lazima tu nitafute tu mbinu yoyote nyingine nipate tu.
Okay.
Nipate hiyo heroin sasa. Na nikipata ndio huwa nasikia hata kama nimepigwa, lakini at least uchungu ya hiyo arosto hata ni noma kabisa kuliko hii nyingine sasa. So nikakuwa naiba sasa, naenda peke yangu, naiba na nashikwa, naenda jela, natoka.
Umeenda jela kwa jumla miaka kama mara ngapi?
Shimo la Tewa nimeenda mara nyingi sana.
Kweli eh?
Mara 6-7 huko.
Okay. Kifungo cha miaka mingapi kile umetumikia kwa muda mrefu?
Muda mrefu ni miezi 8 nilikuwa remand na ilikuwa breaking and stealing.
Okay.
So kwa sababu ya mashtaka kila siku, tuko Malindi sasa bado. Mashtaka kila siku nyumbani, kwa sababu wazazi wangu wanajulikana sana. Babangu akatoroka akaenda kwao Naivasha, mamangu akaenda Mombasa, mimi nikaenda pia Mombasa, Mtwapa. Kwa sababu unajua sasa nimechafua huko na nimewaharibia sifa.
Alafu Malindi ni mji mdogo.
Yeah, so unajulikana sana.
Okay.
Wakaenda, nikaenda Mombasa. Mombasa nikapatana na mzungu tena mwingine pia. Niliintroducewa na rafiki yangu marehemu. Alikuwa positive.
Okay. Friend yako.
Yeah, marehemu.
Okay.
Akaniintroduce kwa huyo mzungu. Huyo mzungu tukaenda naye kama mara 3 hivi. Alafu akaanza kuniitisha marafiki zangu, yani wasichana wadogo tu.
Okay. Na ukikutana na huyu mzungu ulikuwa hutumii kinga na ulikuwa unajua rafiki yako ni positive.
Saa hiyo sikuwa najua rafiki yangu alikuwa hivyo.
Oh, okay.
Yeah. Alafu pia nikaanza kujidunga shindano sasa, heroin. Yeah. So naenda natafuta madem tu wadogo hivyo nawapeleka. Saa hiyo hata huwezi fikiria ati nini unafanya. Wewe unataka tu pesa uende utumie. Kitu yoyote tu unaweza fanya.
Hao sema ulikuwa unatoa wapi?
Mitaani tu.
Okay.
Yeah.
Unampatia nini mtoto?
Akienda anapatiwa pesa.
Okay.
Yeah.
Kama ngapi?
Mi nilikuwa napatiwa zaidi kumshinda yeye.
Ngapi?
Mi saa zingine nilikuwa naweza patiwa 10, 15 kulingana na umri ya huyo mwenye nimepeleka sasa.
Okay. Kama ni mdogo zaidi unapata nyingi zaidi.
Yeah.
We, huyu mzungu alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa hapo kama 60 hapo.
Okay.
Yeah.
Alishawahi shikwa pengine? Hakuwahi shikwa. Ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni kwa nyumba yake, hoteli?
Ni place nyingine, nasahau jina. Baharini tu kwa ufuo.
Okay.
Tulikuwa tunaenda, ana park gari yake. Mi nakaa hapo mbele, wao wako nyuma.
Okay. Kwa gari.
Yeah.
Ni vitu vilikuwa vinafanyika kwenye gari. Okay. Well, what's your status? Did you turn positive?
Yeah, nikakuja kuna hao ma NGO wanakuja mitaani kupima watu, wanakulipa. So mi nikienda kupimwa, nilikuwa napimwa kwa sababu nataka pesa.
Okay.
So nikapimwa Nikapata niko positive, lakini hata haikunishtua sababu si kwanza hata nimepata pesa, hata sifikiria ati niko positive. Mimi nimekimbilia kutumia. So nikakuja tena nikashikwa, nikaenda jela. Jela ndio kwa sababu huko sipati heroin, ikakuja ikanihit. By the way, mimi kumbe ni positive. Sasa hiyo ndio inanihit. Huyo mzungu tuka communication ikapotea, sababu nilikaa hiyo miezi 8 sasa.
Nani alikuambukiza? Ni huyu mzungu ama yule mzungu wako wa kitambo?
Huyu wa saa hii.
Okay.
Na pia huyu, alafu unajua tena saa hiyo najishoot, najidunga shindano. So yani nilikuwa tu maisha tu iko tu hivyo tu.
Careless.
Yeah. So ikakuja ikanihit, kutoka communication ikapotea mimi na huyu mzungu sasa. Lakini bado niko na hiyo tamaa ya kutumia. Nikatoka na nikaendelea kutumia bado.
Ulitumikia kifungo cha muda gani?
Sikufungwa kwa sababu huyo complainant alikuwa akikuja kotini anatishiwa na mabusu wenzangu kwamba watamuua. So ikabidi aka withdraw hiyo kesi.
Yeah. Case.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa nimekaa miezi 8 saa hiyo remand.
Okay.
So aka withdraw, nikatoka na nikaendelea kutumia. So wakati mmoja ndio tukafanya robbery Mombasa beach, tukapata 150K na laptop, kamera, simu. So mimi
Wapi, kwa hoteli?
kwa ufuo tu. Yani kwa huyo mzungu alikuwa ametoka kwa hoteli, but tumemfanyia hapa nje kidogo kwa ufuo. So mi nilikuwa nilimzubaisha tu, alafu huyo wenzangu ndo akakuja kumalizia dozi.
Okay.
So mi nikapatiwa zangu 80K. Sasa juu ilikuwa najua ni noma, tukaambiana hii ni noma, kila mtu apotee kidogo kabla ndio hizi stories ziisheishe kidogo. So mi nikapatiwa 80K.
Mlikuwa mnafanya na wasichana wenzako ama kulikuwa na vijana?
Vijana, mimi ndio msichana, nilikuwa namzubaisha huyo mzungu, nikimpeleka mahali kando kidogo ndio tufanye hiyo kitu poa, tuniibie vizuri.
Okay. Okay.
So nikapatiwa 80K, nikakimbilia Nairobi sasa. Nikakuja place inaitwa Kawangware. Kawangware nikaendelea kutumia kijidunga. Kuna sasa Countryman ni jamaa pia alikuwa ni ex-addict mwenye alitransform. Sahii huwa ana reach out kwa addict.
Okay.
Yeah.
I think tumefika mahali ambapo uliweza kubadilika sasa, eh?
Yeah. Na wazazi pia mumind sana vile mnalea watoto wenu, kwa sababu unaweza kuwa labda wewe unaishi tu, lakini maisha yako yana influence mtoto wako. So as in yote unajaribu tu kuishi right na Mungu wako.
Patie mtoto wako mwelekeo mzuri pia kama mzazi.
Yeah.
Okay.
Wenye wameathirika hapo si mwisho. Yeah. Sababu so umeathirika, hizo vitu zili kenye umepitia imepita. Sahii unaweza choose nini utafanya next.